Kesho inaondoka.
Dawa ya asili, dawa ya asili yenyewe ni asili kuliko asili zingine. Naleta barakoa na sanitizer na karantini ya kweli. Barakoa, sanitizer na karantini ya kweli. Sanitizer ninayoleta hapa sio ile iliyoitwa jina la vitakasa mikono, iliyopo ni visafisha mikono. Ingawa sasa tunapenda majina makubwa makubwa kwamba kitakasa, hakuna kitu kinachoweza kutakasa maisha ya mtu isipokuwa aliyeyaumba. Vilivyopo ni visafisha mikono, visafisha mikono, kiukweli visafisha mikono. Lakini endeleeni na vile ambavyo unaona sawa. Sasa naleta sanitizer, naleta barakoa, naleta karantini ya kweli, karantini ya kweli. Kiujumla, majaribio yote, majaribio yote. Na wakati huo nizungumze, natamani nitumie muda mchache sana nizungumze kwamba watu wa Mungu, nadhani kwa vipimo na namna ambayo Mheshimiwa Rais na trick ambayo kaitumia kubaini nini kiko nyuma ya mdudu anayeitwa corona. Mimi nataka nikujulishe, nimeshasema kwenye klipu nyingi. Inawezekana corona, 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 corona ipo, lakini kinachoua kwa sehemu kubwa sio corona, ni nguvu na kusudi ovu la kipumbavu lililo nyuma ya corona. Kuna kusudi fulani ambalo corona yenyewe, corona inataka ijulikane iko juu, inaweza ikafanya chochote wakati wowote. Sio yenyewe inayoua insachi. Corona ukifahamu ni mafua, ni kikohozi, malaria, vile vile ambavyo vipo miaka mingi, vipo siku nyingi na vinaua vile vile. Lakini ukitaka uone kwa sasa, unakuja kuona karibu kila kifo lazima kihusishwe na corona. Corona imeua, corona, corona. Mtu akifa ghafla corona, akichelewa kufa, akaumwa muda mrefu akaja kufa corona. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini sana, sio corona inayoua, ila kuna nguvu nyuma ya corona. Yani kuna nguvu, kuna pressure fulani, kuna nguvu. Mamlaka iliyo design, mamlaka iliyo design corona imetaka kuiamplify sana, yani ikionekana ni kitu cha juu sana. Si corona aidha. Fuatilia vizuri, pengine tu wengi najua tumeamka baada ya rais kuona na papai lina corona na mbuzi wana corona. Bila shaka hapa hata kina Mbowe, hata kina Mbowe, na unafanya siasa Mbowe, unafanya siasa, unafanya siasa kila mahali. Hapo umeonyesha ni siasa kwa sababu wewe unadili na kutoa maelezo ambayo unaona kabisa utaungwa mkono na waovu. Waovu hawataki marekebisho ya tabia zao, wanataka watafute makosa nje ya mtu mwingine. Rais achukue hatua, rais achukue hatua. Na wewe kwa ile mikelele ndo unaundaunda vihoja. Mbowe, kwa hili umejimaliza brother, umejimaliza. Chezea tu, chezea mtu mwingine, usicheze na mtu ambaye anatafakari ya kimungu nyuma yake. Rais Magufuli kuzuia haya, azuie, tungejifungia ndani, tungekufa kama mende wamepigwa na dawa ya rungu. Wewe tujifungie ndani kama mnavyopendekeza, tujifungie ndani, angefunga funge masoko, kwa sababu kufungia ibada tu kuacha masoko hakuna kilichofanyika. Kufunga masoko si kuacha watu wanagawa msaada, hakuna kinachofanyika. Inabidi tujifungie kila mtu humo humo, ni kula udongo. Ndio moja hatua zinazochukuliwa. Wewe angalia watu wanaogawa misaada hao, watu wengine wakifungiwa, uone kama uchukuaji wa ile misaada panakuwa salama, ugawaji wa ile misaada panakuwa ni kukanyagana, yani heri ya corona. Haya, ugawaji wenyewe, waelimishaji wenyewe.
Black
Lakini kwa taifa la Tanzania nasema kutumia maombi ni upumbavu. Lakini sisi Watanzania kama Adamu na Eva walivyodanganywa pale Edeni, sisi Watanzania.